Ndugu katika Kristo, yaani kadri unavyoona siku zinavyozidi kwenda, bidii inahitajika, mashujaa wanahitajika. Na ndio maana katika maandiko matakatifu unaona kuna watu, kuna umri fulani walikuwa wanachaguliwa kwamba hawa ndio wakwenda vitani, kwamba wanaweza wakabeba silaha, wanaweza wakastahimili ile kupushani mikiki mikiki ya vita wanaweza. Sasa Mungu anatarajia tunapoingia katika wokovu, tumeokolewa, ndio tumeanza watoto wachanga, tumekunywa maziwa, kuna wakati wa kula chakula kigumu ili utiwe nguvu sasa uweze kupambana, uwe na maarifa. Lakini wewe iko chakula umefungwa kwenye wavu, shetani atafanya juu chini usijue kweli, juu chini usipate chakula chenye nguvu, juu chini usiwe imara, usiwe hodari, yani wewe uwe mzaifu mzaifu tu, uwe mnyonge mnyonge, ndio mapenzi ya shetani anataka hivyo. Lakini makusudi ya Mungu ni kwamba uweze kusimama mwenyewe. Ndio hapo watu watakuvusha, atainua watu wa kuombea, lakini kuna kipindi utahitajika kusimama wewe kama wewe kupambana vita, kwa sababu kila mtu atatolea hesabu yake. Sasa wewe umeshakamatwa hapo, upo katika hiyo hatua. Huwezi ukaenda popote. Inamaanisha yule aliyekukamata ndio ana mamlaka ya kukuongoza kufanya chochote juu yako, kuamua hatima yako. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni ujumbe mwingine. Kwa hiyo unakuta Mungu anataka tuvuke upande wa pili. Na hapo kwenye kuvuka kwenye mto uwaga kuna mamba, kuna wanyama sijui kiboko nini, wanyama wakali wanakung'ata, wanakushambulia kama uko vizuri. Sasa na vile vile kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka, anataka uvuke nalo. Ndio maana kuna kutolea hesabu. Wewe umebeba. Mfano mzuri unakuta kwenye Biblia imeandikwa pale, makuhani walichukua sanduku la agano na watu wengine waliwafuata wakawa wanavuka ule mto Yordani. Miguu yao ilipokanyaga tu ile na ni maji yalisimama mfano wa chungu. Sasa ile ni mfano halisi wa sisi hapa, kwa sababu sisi sote kama Ufunuo 1:6 inavyosema ni makuhani wa Bwana Yesu Kristo. Ile sanduku la agano ni mfano wa kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, amekupa katika mikono yako, inaweza ikawa karama, huduma, na vile vile ni Roho Mtakatifu ambaye unatakiwa akuongoze. Sasa wewe kama hauongozwi na Roho Mtakatifu, umemwacha kumsikiliza, unafika hapo katikati, kazi ya shetani itakuwa ni ile ile Yohana 10:10, kuleta mauti, kuleta uharibifu, kuiba. Kwa hiyo kuna watu kama hawatakaa vizuri, hapo hawataweza kuvuka. Unakuta wewe umeshafunguka sasa, umefunguliwa, sasa unatakiwa sasa usonge mbele kule. Haleluya. Sasa humo baharini au hapo katika mto kuna maagenti pia. Naona sema kuna malkia wa pwani sijui yeye naye yuko kupambana ku make sure hakuna anayevuka kwenda kule. Kwa hiyo Mungu anaweza akafungua huduma, anaweza akakuweka huru, kaombea mtu amewekwa huru, lakini kuna kazi nyingine ya kufanya mpaka kufika kule kwenye ustawi. Sasa umakini unahitajika sana. Unaweza ukashangaa umevuka, lakini umeibiwa vitu. Hutaweza kuingia mbinguni ndugu katika Kristo. Haleluya.